Naam, ni tarehe 20 za mwezi wa 8 mwaka 2022. Hii ni safari tunaelekea Mrembwe katika jela ya kuweza kuwatazama ndugu zetu ambao wanaofungwa katika jela ya Murembwe. Kama unavyoona nyuma yetu, safari imekuwa ni nzuri sana, lakini ndani yake tulipata na mtihani. Kama unavyoona gari imezima, yani mataa yamekata, yani moto ulikata katika gari ambayo ndani yake ilikuwa inapeleka takriban zaidi ya watu 35. Lakini pia hii ni ziara ambayo tumejipanga kwa kutosha kwa kuja pia kutia nguvu katika shirika la Association Al Istiqamat chini ya uongozi wa kwake Balati. Kama unavyoona pia tuko hapa alhamdulillah, lakini afya ziko vizuri, watu na imani unaona wamekaa wametulia. Basi ndani yake mpaka kufika katika muda huu, upande wa afya zao kina mama afya ni nzuri. Shida tunaipata ni moja tu ya gari ambayo tumetembea nayo, lakini mimi na imani kwamba mnamo kama dakika chache hizi tunamwomba Mungu pia atakuwa ametufanyia uwepesi, kwa sababu tunachokwenda kufanya ni kazi kubwa ya kumtangaza Mola wetu. Alhamdulillah, na imani ni kubebe moja kwa moja katika miongoni, kila mmoja amelazimika kuweza kutafuta kimvuli. Hapa tuko ni Minago, tuko hapa ni Minago ambao bado safari yetu ya kuelekea Rumonge ndo tunaelekea katika jela ya Mrembwe. Katika association ambayo tuko nayo ni Al Istiqamati chini ya uongozi wa kwake Balad, lakini ndani pia wazee bado wanapumzika, lakini dada zetu pia wako katika nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba ibada zinaendelea mpaka Mungu aweze kutuwekea uwepesi. Lakini ndani yake tuna imani kwamba Mungu atatubeba salama na ataturejesha pia salama. Tazama, ni ziara yetu hii hapa ambayo tuko na Association Al Istiqamati chini ya uongozi wa kwake Balad pamoja na wengine. Lakini ziara hii ni kubwa, ndani yake ina imani, na siku zote kitu kilichokuwa kizuri ndani yake lazima kichokeshe, ili tuweze kuzipata sababu zilizokuwa kubwa sana ndani yake. Tunawafariji pia watu ambao tumesafiri nao katika safari hii. Takriban ziara yetu ina watu 40, ina watu 40 na gari kama ulivyoiona hapa tumesimama ni sehemu ambapo wanapaita Mugisenyi, ni mbali kwelikweli, lakini bado hatujafika Minago, lakini tukiwa tuko karibu na Minago. Lakini ziara hii tunaelekea katika jela ya Mrembwe, yani Mbimba ya Rumonge. Hatimaye kama unavyoona kila mmoja anakaa, imekuwa kama furaha licha ya kupata mtihani, lakini imekuwa kwetu kama furaha kwa sababu tumepata utulivu wa kuweza kutulia, pia tumepata hewa nzuri pia. Hatimaye kama mnamo dakika kadhaa ziara yetu itakuwa imeendelea. Tuko na mama hapa pia na watoto wake hawa wakipata mapipi. Aha. Bibi na mahoro uvuze nko turi ngani mu Gisenyi.
Abe n'amahoro. Yego, aha ni mu Gisenyi.
Aha. Mbega ngaha ari abayisilamu bari ngaha?
Abayisilamu bariho.
Ahubwo si benshi.
Si bake. Hariya oh, kuva hariya oh, bariho batari bake.
Batari bake. Sawa.
Ico wovuga rero abantu bariko baraturaba ngaha, ico twokora kuzana iterambere yo ngaha tugire gute?
Iterambere mwoyikora.
Tutangura kuri nyaba aba bana ngaha bose barafise abavyeyi.
Aba bana bamwe barafise abavyeyi mugabo bakenye.
Sawa sawa. Hii ni ziara ndani yake nitakuchangia lugha siku ya leo kwamba tutapata Kirundi kidogo, lakini pia tutakuja kupata na Kiswahili ndani yake. Nitamtafuta Baladi hapa muda si mrefu, nitakuwa nimemleta katika nafasi atazungumza katika ziara yetu hii kubwa. Katika hilo, karibu na kuwa nasi katika Al Huda TV. Picha mouse.
Abenshi bara.
Naam, tayari ni tumewasili hapa, kama unavyoona ni Association Al Istiqama di Burundi ambayo tayari hapa tumefika na alhamdulillah, kama unavyoona pia Baladi akiwa anapanga vitu kama kiongozi, lakini kuna sabuni, kuna nguo pia, kuna michele na mafuta. Malengo makubwa ni kuja kuwakabidhi wafungwa. Kuwa nasi katika ziara hii, kama unavyoona mambo ni mazuri. Mungu atubariki. Naam, tayari tumemaliza ziara yetu ikiwa ni muda wa saa 11 baada ya kupata mitihani ya njiani moja kwa moja katika ardhi ya Bujumbura. Nyuma yetu kama unavyoona gari tayari zinaingia. Tunamshukuru Mungu pia na atuwekee wepesi pia katika haya ambayo Al-Istiqamati ya Association du Burundi ambayo imefanya haya. Mimi ni Hamza Mahane, Al Huda TV, tumekuwa hapa leo katika kushindikiza ziara hii kubwa ambayo iliyofanyika hapa. Tuko naye Baladi atakuwa amezungumza machache katika haya ambayo tumekuja kuyafanya hapa jela ya Mrembwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali za wafungwa na imani umeiona na mitihani ambayo ilipatikana njiani, na hivi tunatarajia kuweza kurudia. Neno lako limoja kama kiongozi wa kundi hili la Al-Istiqamati Association du Burundi, unaweza ukatoa neno gani katika ziara hii ya siku ya leo?
Ningesema kwamba tuliokuta kwenye safari alhamdulillah ni mambo mengi ambayo tumejifunza kwenye safari. Ni kana kwamba tumwakuta wafungwa ni wengi ambao wanahitaji kusaidiwa vitu vingi.
Kama sisi wandugu zetu Waislamu ambao wako nje na Burundi, tuweze tunafia fikra zetu kwa kuweza kuwasaidia wandugu zetu ambao wako hapa, kwa kukumbuka walau mara moja hata kwa mwaka, inakuwa jambo linapendeza. Kwa hiyo tuseme ya kwamba tumewachwa kwenye matatizo na binadamu na matatizo ni mkubwa na mdogo. Kwa hiyo inabidi wavumilie, kwa sababu walio kabla yao walipata mitihani, kumbe na wenyewe wasubirie insha Allah.
Miongoni mwa changamoto ambazo tumezipata kusikia humu ndani kwa kukosekana kwa mkaa, kama kuna mtu ambaye anahitaji kuunga nguvu hizi ziara ambazo mnazozifanya, milango ya kheri na namba zako za Lumicash ili mtu aweze kutuma sadaka yake, nina imani kwamba inaweza ikafika.
Namba inaweza ikafika, maana yake namba yangu ya Lumicash ni ajili ya kutembelea sehemu kama hizi Mrembwe hapa Mbimba ni 61 61 064 328. Hizo ndio namba zangu za Lumicash. Kwa ufupi, mwanataka kuchangia kheri anatuona kwa hizo namba ili tumuelekeze min ajili ya kuleta huduma kama mifuko ya mikapa na mafuta na michele kwa kuwasaidia ndugu zetu ili kuwapa nguvu.
Tunakuwekea namba zake hapo kupitia katika ekra ambayo ni ya kwake mwenyewe Baladi. La kumalizia tuongee na kiongozi wa msafara. Safari tumeiona, tulikwama takriban zaidi ya masaa 2 kwa gari. We kama wewe umejisikiaje au ulikuwa na huzuni wa kiasi gani?
Naam, kwa kweli mimi siwezi kutia huzuni wowote kwa sababu hakuna jambo linalotokea kinyume na kupangwa na Allah. Kwa sababu takriban safari tuliipanga ilikuwa prevu tuje tarehe 6, lakini kutokana na yale Allah kapanga sisi hatujui. Unaona ya kwamba leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametuachia mlango ili tufike hii sehemu. Na japokuwa tulikuja tulikumbana na matatizo mengi njiani, lakini kwa nguvu zake tumepafika pasina matatizo yoyote, na hivi harakati ni kama tumemaliza inshallah, na tuna nani inshallah.
Asante. Twendeni, ingieni sasa, ingieni, ingieni.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.